Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la kufungua bucha na kuwauzia watu nyama za mbwa, paka na wanyama wasiofaa kuliwa, pamoja na tuhuma za kumiliki kundi la majambazi wanaoenda kufanya uhalifu usiku na wanakuletea vitu. Usipotoa maelezo ya kutosha, utahukumiwa kifungo cha maisha gerezani.
Nyie ndo hamli mbwa, msisemee wateja wangu.
Hebu kelele, wakili, endeleza mashtaka.
Asante sana ndugu hakimu. Mshtakiwa anakabiliwa na kesi ya kuwauzia watu nyama za mbwa na paka na kumiliki genge la majambazi, na mashahidi wa pande zote mbili, buchani na kwenye ujambazi, wapo pia hapa mahakamani.
Hivi wakili, gerezani ndo kuna maharage ya kusimama dede na ugali? Kama ndo hivyo mimi siwezi, nifungeni kifungo cha nje na madonda ya tumbo.
Unavyojipangia hukumu hii mahakama ya baba yako.
Na wewe unapokea wateja, hii mahakama ya baba yako.
Hivyo mzee si mtu mzima, tulia usomee mashtaka yako, nitakupa hukumu bila kusikiliza kesi. Wacheza na serikali. Hebu wakili, endeleza mashtaka nisikie tena unalopoka.
Mtu mzima anachambia viwembe. Ongea na huyo awe na kauli nzuri kwa watu, sio mimi. Komwe lile.
Yombo Manumbu, una muda gani kwenye biashara yako ya uuzaji wa nyama za mbwa na paka kwenye bucha yako?
Kwa mfano nikitoka nikarudi kazini mwezi wa 5 nafikisha mwaka mmoja.
Kwa mfano ukatoka kwenda wapi? Kwa mawazo yako utaachiliwa? Labda mimi sio mimi. Unaweza kuiambia mahakama nyama ulikuwa unatolea wapi?
Si kwa wanyama wenye nyama za kufaa kuliwa. Tena sasa hivi mmekuta nimepunguza, wakati nimeanza vinyonga ndo vilikuwa vinatoka. Alafu vinyonga nyama yake ni nzito, yani maji mara mbili.
Unajisifia kabisa. Na vinyongo ulikuwa unatolea wapi?
Tulikuwa tunauziwa jumla na watu wanaoenda kuwawinda huko, wakiwakosa watuletea mijusi na chuna ngozi. Wateja wakija nawaambia samaki wa baharini ambao hawapatikani kirahisi. Mijusi wanenepesha nyie, siwafichi. Subiri niwaambieni kitu. Nilikuwa napiga sana hela kipindi na kaanga mijusi. Kuna mama ambaye nilikuwa nimemwajiri yule pale, namuona sijui anafanya nini humu ndani. Nilikuwa naandaa ndoo nzima inaisha fyu. Nikaja kugundua kwamba mijusi wanaongeza nguvu za kiume. Sijui unanielewa? Na ni zaidi ya pweza. Ukipiga zako mijusi wawili na kachumbali pembeni, ukienda kwa mkapo unafunga kama Faisal dakika ya 50.
Hebu kelele, yani kabisa unajisifia kuwauzia watu sumu.
Kumbe waliokuja kushitaki ni marehemu, walikufa na sikujua. Basi itakuwa ni ile mijusi mieupe ya ndani ya nyumba, ile isipoiva lazima uhalishe.
Nasema kelele, jibu ni moja. Hauoni kama unaongea mbovu?
Kama hamtaki nijibu, si msiniongeleshe.
Jibu ni moja, sio maneno mengi kama vile unaomba kazi. Hii nchi ya mama Kizimkazi, hapa kazi tu.
Sawa, kazi iendelee. Wakili gani na mipasho huyu wakili ati Yusufu.
Umesemaje?
Jibu ni moja. Haya niulize.
Kwa nini ulisha watu sumu?
Moja.
Hebu akili, achana naye. Endelea na mashahidi, huyu hana akili.
Jamani, sikaniambia jibu ni moja jamani. Sasa hapo mimi na wakili nani mwenye utindio wa ubongo?
Hoya, jiheshimu, mimi sina utindio wa ubongo.
Hata mlevi ukisikia anauliza kwani mimi nimelewa, ujue imo.
Ha? Kwa hiyo mimi na utindio wa ubongo.
Unaulizia Kaivanti msibani na jeneza unaliona.
Hivyo unanichukuliaje?
Mguu tu wa kuku tena ambao hauna chumvi, unampandishia nani sauti? Huli mpaka ufunge watu, na siku watu wakija kuokoka si utakula wapi?
Jamani, keleleni, hapa ni mahakamani. Nimesema hivi, wakili, pandisha mashahidi.
Sawa. Shahidi wa kwanza ambaye ni mwanamke.
Kubwa zima linanuna.
Oya, usiniangalie hivyo.
Wewe umenionea kwa hapa?
Shahidi wa kwanza ni mwanamke ambaye alikuwa anafanya kazi ya ukaanga nyama hizo ambazo kitaalam ni sumu, huku bosi wake akiwa ashinda buchani. Shahidi wa kwanza panda kizimbani.
Eti shahidi muone na kiuno chake kilivyopinda. Kiuno kimekaa baisho, I love you baby.
Shukrani sana ndugu wakili. Mimi naitwa Teresia John, nilikuwa mfanyakazi wa huyo mshtakiwa.
Unaweza kuiambia mahakama ilikuwaje mpaka ukahisi biashara inayofanyika hapo ni haramu?
Cha kwanza ni bei ya nyama. Nyama pale anauza 3,000 kilo. Siku ya kwanza kuomba kazi pale mimi nilishtuka.
Unafiki, tulishtuka saa ngapi? Mbona ukusema kama umeshtuka ni ya kuelewesha? Kwanza hesabu zilikuwa zikai sawa. Mahesabu napiga mijusi ya 150,000 unaletea 120,000, mingine ulikuwa unakula wewe.
Mshtakiwa, na kuahidi ukiongeza neno bila kuulizwa utahukumiwa kupigwa na wananchi mpaka kuuawa. Dada, endelea. Jamani, nimejiuliza sana kwa kweli. Mimi nikajiuliza huyu nyama atolea wapi? Nikajua baba kwao kuna ng'ombe. Sasa akawa kila siku analeta. Anasema ni samaki wa Uingereza. Anasema kila siku lazima aletee kontena moja. Mimi sikujua kama ni mijusi, maana imekata miguu na vichwa. Kwa hiyo sikuweza kutambua. Sasa siku moja mzigo umewahi kufika pale ofisini. Mimi hapa niliwahi kufika kabla ya yeye. Nikaona sio mbaya nifungue, nitoe, nianze kukaanga mapema. Nilichokikuta sikuamini, nilikuta mbwa wamekufa bado wa moto kabisa. Nikajifanya Sijafungua, maana alikuwa na wasiwasi alivyofika. Akanambia zunguka zunguka zunguka, niandae andae, nitakupigia simu ili uje uanze kazi. Kweli bwana, baada ya kama masaa mawili kanipigia simu, nikakuta nyama zote kashaziandaa, kasha mijusi yote ameshaikata, ameshaichuna ngozi, ndo nikaamua kuja kuripoti.
Da, huu ni ukatili kabisa. Hebu shuka chini. Asante kwa ushahidi wako. Yombo Manumbu, yaliyosemwa hapo ni kweli au si kweli?
Ni ya ukweli au sio kweli? Yeye mwenyewe mkangaji alikuwa anapenda kazi yake, ila unafiki tu na ufukunyuku kaenda kukutana na visivyoonekana. Samaki wa Ujerumani mimi natolea wapi au makontena nayaleta na ungo?
Haya, sikilizeni. Kutokana na kilichoendelea na majibu ya mshtakiwa, inaonekana Yombo Manumbu amekutwa na hatia ya kuwauzia watu nyama za viumbe visivyoliwa. Hivyo kesi ya pili itasomwa kesho. Kwa kesi ya kumiliki majambazi itasomwa kesho. Tupumzike na tukirudi jifunze kuongea kwa mipaka. Court!
Tukirudi jifunze kuongea kwa mipaka, mipaka minyau. Hapa nilipo nina miaka 60, inaenda 70 huko. Mnataka mniongezee midodeke miaka mingine nifie jela. Na kwa taarifa yenu hapa nimeficha double kick kwenye nguo ya ndani. Nikirudi this time mtaninyonga.